Na mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika magazeti ya leo tupate kutazama kurasa za mbele zilizoandikwa katika magazeti ya leo kutoka hapa nchini Tanzania. Na gazeti ambalo tunaanza nalo ni gazeti la Risasi. Katika ukurasa wa mbele limeandika wanawake kibao waliotelekezwa watoto na kutinga kwa Makonda, haibu ya karne, waliodai kuzaa na Kiba, Diamond wazua gumzo, vigogo viwembe matumbo joto. Habari inasomeka hivyo katika gazeti la Risasi. Joyce Kilia mwaibisha mume wake, habari pia inasomeka katika gazeti hili. Wastara hatoboa siri kuachika ndoa tatu, habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Risasi. Tugeukia katika kurasa wa nyuma, gazeti la Risasi limeandika injinia aliyefungiwa ndani miaka 3, balaa upya, mwanaye akimbilia polisi, hali sasa ni tete. Habari inasomeka hivyo katika gazeti hili la Risasi. Mastaa wasusia makaburi ya Recho na kumbiana, habari inasomeka hivyo pia. Lakini Davina anasema akiolewa tena Maya anaandamana, habari inasomeka katika gazeti la Risasi. Na mtukiukia sasa gazeti la Mwananchi limeandika mjadala muungano wa Mkwaza Majaliwa ni baada ya wabunge wa Zanzibar kuamua kususia kikao juzi. Hoja ya Nape amweka pabaya waziri wa nishati Spika Charuka, habari inasomeka hivyo katika gazeti hili la Mwananchi. Vimbwanga vyaibuka kwa Makonda, habari inasomeka hivyo pia katika gazeti hili la Mwananchi. TRA yakusanya trilioni 11 kwa miezi 9 katika ukurasa wa pili, habari hiyo utakuwa unaisoma. Lakini habari nyingine inasomeka hapa, kwa nini mzee Mandela hakumsamehe Winnie hadi anaingia kabulini? Habari ipo katika ukurasa wa 16 katika gazeti la Mwananchi. Tundu Lissu sasa kufanyiwa upasuaji mwingine ni wa 20. Habari inasomeka hivyo katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa pili, habari hiyo utakuwa unaisoma. Na Mlona Mina aitosa Yanga atua Zesco, habari inasomeka hivyo. Lakini habari nyingine ni Mfaransa aongeza dozi Simba, habari inasomeka katika gazeti la Mwananchi michezo. Na sasa tugeukie kunako gazeti la Nipashe limeandika wabunge viongozi wa dini watajwa kutelekeza watoto, habari inasomeka katika gazeti la Nipashe. Askari JWTZ maroni vifo vya watu wawili, habari pia utaisoma katika gazeti hili la Nipashe. Wanaume washtaki wake kwa Makonda, habari ipo katika ukurasa wa pili. Kova Coltin utoaji kontena, habari ipo katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine inasomeka hapa ni Yanga Singida vita visasi taifa, habari ipo katika ukurasa wa 32 gazeti hili la Nipashe. Na mtugeukie Nipashe michezo limeandika Yanga Singida vita visasi taifa, Lwandamina Project wasema pointi 3 leo, habari inasomeka hivyo. Lakini Simba sasa hapo ni mtu, habari inasomeka. Kane anasema nitamshika Salah kiatu ligi kuu, habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Na mtuliache gazeti la Nipashe, tugeukie kunako gazeti la Mtanzania. Fikra ya Kinifu limeandika Nape aliamsha dude, serikali ya mjibu hoja ya Stigler Goch na ilani ya CCM, pigilia msumari marufuku maandamano, msajili apewa neno. Habari ipo katika kurasa 4. Mtu na mkewe wakutana kwa Makonda, Lowassa azuliwa jambo. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini mpenzi wa Nondo kutoa ushahidi mahakamani katika ukurasa wa pili. Habari hiyo inasomeka katika gazeti la Mtanzania. Chanzo cha moto bungeni chatajwa. Habari ipo pia katika ukurasa wa pili gazeti la Mtanzania. Na tugeukie Mtanzania michezo limeandika Yanga yasaka kisasi kwa Singida United leo, Simba waivulia kofia Mtibwa. Habari inasomeka hivyo katika gazeti hili la Mtanzania. Masogange akwepe kwenda jela. Habari inasomeka katika ukurasa 21 gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu limeandika hatarini waliotelekezwa wachafua vigogo, wataja viongozi wa dini, wanasiasa, wafanyabiashara, waziri aonya. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Maandamano ya Mange ya mponza wafanyabiashara. Habari ipo katika ukurasa wa 3, pia utaisoma katika gazeti hili la Tanzania Daima. Mtoto wa Kova kortini kwa kuhujumu uchumi. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini chanjo ya saratani kwa wasichana 600,000. Habari inasomeka katika gazeti la Tanzania Daima. Na mtugeukie Tanzania Daima michezo limeandika vigogo Simba roho juu. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini vita ya kisasi leo. Habari ipo katika ukurasa 23. Okwi Aivutia kasi rekodi ya Tambwe na Kiiza. Habari inasomeka katika gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine ni Mbosso anasema ipo siku watanielewa tu. Habari ipo katika kurasa 21 gazeti hili la Tanzania Daima. Naam, na sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tuna gazeti la Dimba limeandika Lwandamina abwaga manyanga Yanga Sports Club, viongozi wapata kigugumizi, Prujim atajwa kurithi mikoba. Habari nyingine inasomeka hapa, Boko amwagiwa minoti Moro. Habari inasomeka hiyo. Lakini Simba itachapa mwanzo mwisho, imepewa uzito pia katika kurasa mbele gazeti la Dimba. Winga Yanga aitwa kwa Makonda, habari ipo katika kurasa wa 3. Lakini habari nyingine ni Rashford azobala Man United, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Dimba. Lakini katika Dimba michezo kimataifa limeandika kitaeleweka, Zidane Allegri liwalo na liwe tu, Oliver kuamua mchezo, habari inasomeka hivyo katika gazeti la Dimba. Championship kunoga balaa, habari inasomeka hivyo. Lakini Spurs yampa Kane bao la Eriksen, habari inasomeka pia katika gazeti hili la Dimba. Na mtazamaji wa KidaniStars, mimi nimehitimisha leo kutazama katika kurasa za mbele zilizoandikwa katika magazeti ya leo kutoka hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni April 11 mwaka 2018. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe kwenye channel hii hapa ya KidaniStars, lakini kama umesubscribe pia kumbuka kubonyeza kengele karibu na neno subscribe ili upate notification kwa kila habari mpya ambayo inakuwa inawekwa katika channel hii ya KidaniStars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.